Dhambi zangu kwa gharama ya mauti, alibeba dhambi zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa amani upata Kalvari, msamaha wa ajabu upata Kalvari. Alibeba Yesu dhambi kwa gharama Yesu alibeba Yesu dhambi kwa gharama ya mauti, msamaha
Pigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi. Amen. Sema Bwana Yesu, naomba unifunike na nguvu zako na uwepo wako katikati ya ibada hii. Nimekuja asubuhi ya leo nianze pamoja na wewe, nianze pamoja na wewe ratiba ya siku ya leo. E Mungu Baba, fungua ufahamu wangu, fungua fikra zangu, fungua akili zangu, fungua nia yangu, nijue kutembea katika mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye hai. Niondolee kila namna ya uzembe,
Niondolee kila aina ya uzembe,
niondolee kila namna ya uzembe na udhaifu, na udhaifu, na udhaifu, ufinyu wa fikra niondolee Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
niondolee kila namna ya uzembe na udhaifu, na udhaifu, na udhaifu.
Panua ufahamu wangu na uelewa wangu kwa jina la Yesu. Ondoa giza lililo kwenye fikra zangu, ondoa giza lililo kwenye akili yangu, ondoa giza lililonishikilia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Niondolee uzembe wa utumishi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho ya uzembe ya Kutojituma na ikataa leo kwa jina la Yesu. Roho ya kutokuzalia matunda na ikataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kila namna ya unyonge, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mifumo ya vita na ikataa, na ikataa. Bwana Yesu, niondolee kila vita iliyoko katikati ya malango ya nyumba ya baba yangu. Niondolee kila vita iliyoko katikati ya malango ya familia yangu, ya familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vita ya magonjwa, vita ya njaa, vita ya hofu, vita ya kukataliwa, vita ya kupingwa, kwa damu ya Yesu, toka ndani yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye familia yangu, toka kwenye malango ya nyumba ya babangu, kwa jina la Yesu. Kila laana toka ndani yangu, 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 kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Roho ya kukataliwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia miungu yote, toka, achia, jivue kwa moto, jivue kwa moto, jivue, toka, toka, achia, toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, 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 toka, achia, toka, achia, moto wa Bwana, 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 uhukumu kila miungu, uhukumu kila miungu iliyoshikilia maisha yangu, iliyoshikilia nyumba yangu, uhukumu kila magonjwa yanayofuatilia malango ya nyumba yangu, malango ya nyumba ya babangu, kwa damu ya Yesu, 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 kila mifumo ya laana, toka, achia, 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 nguvu za giza, toka, achia, mapepo, toka, achia, magonjwa, toka, achia, jivue, jivue sasa, jivue sasa, kwa moto wa damu Yesu. Omba, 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 omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wa Bwana, moto, chomoka, chomoka mapepo, chomoka uchawi, toka, achia, moto, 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 haya, toka, achia, toka mwanani, toka, achia, moto, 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 ungua, toka, jivue, toka nyoka, toka haraka, toka, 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 moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, toka, achia. Sukuma maombi kwa ajili ya huyu binti hapa. Sukuma maombi kwa ajili yake. Sukuma maombi, sukuma maombi kwa ajili ya huyu binti. Sukuma maombi. Nyoka, toka ulioko ndani. Toka nyoka, jivue. Toka kwa damu Yesu. Moto, moto wa damu Yesu. Moto, moto wa damu Yesu. Haya, toka, achia. Toka jivue, toka jivue, toka jivue, toka jivue, toka jivue, toka jivue. Moto, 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 moto. Kila miungu toka, achia. Sukuma maombi kwa ajili ya huyu binti hapa. Sukuma maombi. Sukuma maombi.
Yesu. Elekeza maombi kwa huyu binti haraka. Moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, chomoka mwandani. Haya, moto, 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 toka achia, toka achia, teketea, teketea, moto, tunakunguza, tunakunguza, tunakunguza. Haraka, haraka, toka, chomoka, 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 chomoka. Uganga na uchawi, toka.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako Bwana ikashuke ndani yake, damu yako Bwana ikashuke ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila vifungo ndani yake natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu, kila connection iliyofunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatuma damu yako Bwana, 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 maana pekee damu yako Bwana ndiyo yenye uwezo wa kutuokoa, ndiyo yenye uwezo wa kutukomboa. Katika jina la Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu ukapite ndani yake, kila madhabahu ndani yake naziteketeza kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila madhabahu ilizoweka uhalali ndani yake, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu ikapate uhalali ndani yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako Yesu ikapate uhalali ndani yake kwa jina la Yesu.
Sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi. Kwa damu ya Yesu,
Kila roho za mateso, kila roho za mateso, kila roho za laana, naachilia damu yako Bwana ikazitenge kwa damu ya Yesu, ikazitenge kwa damu ya Yesu, ikatengwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu,
Ninaachilia damu yako Bwana, ninaachilia damu yako ikapate kusimama, maana Bwana neno lako limesema katika kitabu cha Ufunuo kwamba nao watamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
damu ya Yesu.
Mungu uliye mwaminifu, naachilia damu ya mwana-kondoo juu yake katika jina la Yesu Kristo, ikazipige zile madhabahu, ikazipige kwa zile madhabahu, ikazipige kila ngome ndani yake kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu yako, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Damu yako Bwana, damu yako Bwana ikashuke ndani yake, damu yako Bwana ikajawe ndani yake, damu yako Bwana
Ndio moto, toka achia haraka,
katika damu ya Yesu,
toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, toka achia haraka kwa jina la Yesu.
damu yako Bwana Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ninamrejesha tena kwa damu ya Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika damu ya Yesu Kristo.
Hayo makofi yanatosha, ninasikitika.
Endelea. Msiwe mnasikitika, tujue kuingia na kutoka, si ndio? Tusiwe tunajua kutoka tu. Unajua uliingieje.
Bwana Yesu apewe sifa.
Karibu Mike.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimejaa shukrani mbele za Mungu aliyeniwezesha. Haleluya. Kwa siku ya jana nimemwona Mungu kwa upande wangu. Kwanza wiki nzima ilikuwa siku vizuri. Yesu ni mwema, bado ameendelea kunitetea. Lakini kwa jana, baba mchungaji, kwa muda ule tu wakati mnaniambia kwamba tuongozane, nilitaka nikatae, nilikuwa vibaya. So tangu nakuja zoezi hapa jioni nilikuwa siko vizuri, nilikuwa naalisha damu. Kwa jana nimekuja hapa kwenye zoezi kwa kujikaza. Wageni wapo nyumbani, unafanyaje? Amina. Kwa nikaja, lakini kuna muda fulani ndio ulinibana zaidi, lakini nikawa nalitia jina la Bwana. Amina. Lakini jana tulivyoenda mkanitua pale, niliporudi nyumbani nilijisikia baridi kali kali, nimejifunika blanketi bado naona dogo. Nikamwambia Mungu niponye, lakini bado naalisha damu. Lakini namshukuru Mungu, nikamwambia Mungu akanitetea. Sikutegemea kwamba nitaamka asubuhi, lakini jina la Bwana liinuliwe. Amina. Nikasema asubuhi, japokuwa nimechelewa, sio kawaida yangu. Nilimwambiaga mchungaji nikifika saa 12 naonaga bora nisije. Ndio maana wakati mwingine unakuta umeshtuka saa 12, sasa 12 naenda kufanya nini? Naonaga bora ni wahi saa 11. Huwa mara nyingi napenda kuwahi saa 11. Piga maombi. Unapoanza kusifu unakuwa tayari umeshamwambia Mungu haja zako. Amina wapendwa. Kwa hiyo huwa napenda, ndio maana mchungaji anasema mbona huyu anasema mchungaji, nimekuja kushtuka saa 12 kwa kazi niliyokuwa nafanya. Lakini leo namshukuru Mungu hata kama nimechelewa saa 12, saa 11:30 nikasema sijisikii vizuri, naenda. Lakini jina la Bwana liinuliwe na shangaa hapa sasa ni mzima. Amen.
Ongeza makofi. Ongeza tena makofi. Tunamshukuru Mungu. Tutembee kidogo na somo, dakika zimetuacha. Lakini naamini wako wengi wenye shuhuda ila hawakujiandaa. Waliposikia mwenzao ndo wanashtuka, kumbe na mimi natakiwa nishuhudie. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kila wakati wanakuwa kama tairi ambalo linasubiri, likiona wenzake wanajaza upepo ndo wanalisogeza. Kama mna wanaojaza halinyanyuki. Haleluya, haleluya. Tuendelee kidogo na somo letu. Lakini tunamshukuru Mungu sana ambaye anatutetea. Jamani, nawaambieni tuna muda si mrefu sana, tutakuwa na matajiri wengi humu ndani. Ila kuna watu ni wazembe, wakikuja kushtuka. Unajua kuna watu wanaanzaga kushtuka akiona mafanikio, akiona watu wamepata viazi ndio anashtuka, anataka kalime. Umeshachelewa. Wingu la viazi lilishapita. Unapoanza kunyanyuka umelimu, unasema mbona wenzangu viliwainua, ulipita, ulilala. Yaani kuna watu tunapotembea hawezi kujua. Hawezi kujua. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa kwenye kikao, alizungumza maneno magumu sana mtu niliyekuwa naye. Akazungumza sana habari ya Iyunga. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu wanashangaa hatua tulizo nazo, wanaziona ile sisi hatuzioni. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Angalia hatua ulizo nazo, unawezekana usizione, lakini baraka za Mungu zipo na kuna watu Mungu atawasogeza. Tamani kama wako watu wanaoonekana wana nguvu ya uchumi, uwemo kwenye ile listi. Bwana asifiwe. Niliwahi kushuhudia kwamba kuna ndugu mmoja aliwahi ona maono akasema wapendwa, msione hivi tulivyo, hamna mtu hata mwenye gari hapa.
Bwana amenionyesha kuna watu wana magari mengi, watu wakapuuzia. Watu walipoanza kununua magari, yule nakuja, yule nakuja, ndio watu wanaanza kwa jina la Yesu. Na mimi Bwana unikumbuke, ulishagoma muda ule Bwana anatembea. Uzuri wake mimi nimekuwa shahidi. Unaweza ukapita mahali watu wakakukataa, lakini ukiondoka ndio watu wanakuja kukutana na mabaraka ya Mungu. Bwana asifiwe. Si niliwaambia jana kwamba kuna mtu unaweza kuona ni wa kawaida, ni mdogo. Nikikwambia wewe bwana nilikuwa namshuhudia jana wakati tuko naye, uchumi wako ulivyokuwa kwa mdogo sana. Alikuwa anauza kabango, anazunguka na kabango. Bwana asifiwe. Lakini leo anashindwa kunywa supu. Pake na poa, anasema leteni chai. Maana supu imeshapoa, muda wa kunywa haupo. Yaani foleni ya watu. Unafika wakati dukani kwake hawezi kuwachukulia watu. Ameweka ngazi. Yaani wateja wakiingia na kila mmoja ananyanyuka anapakua mwenyewe, anaweka pale, anarundika pale, maana hawezi kuwahudumia. Naambia kabisa, anafika mara nakaa, mteja anaingia anakuta mhudumu yule yuko na yule, mhudumu yule yuko na yule, yule yuko hapa nitachelewa. Ananyanyuka anaingia kule kule naye ndani anaanza kupakua na kusanya pale. Anakusanya pale, anakusanya pale. Vikifika vya kwake wanaenda wanahesabu, wanajumlisha, wanalipa. Lakini alikuwa anatembea na kabango juani. Bwana asifiwe. Utamwambiaje huyo mtu abariki? Wakati mwingine tunafika mahali unaogopa hata kwenda kwenye ofisi yake kwa sababu unakuwa ni kama umeenda kuhitaji kitu. Kwa sababu hawezi kukubali ukafanya chochote kwa hela. Hawezi kukubali. Yeye anaona ni kama umeenda kumlaani ukitaka kulipa hela. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe unachukia unasema yaani mchungaji haniungishi. Wenzio hawatamani mchungaji aende kumuungisha, anatamani aende akae dukani kwake akawa anaangalia namna Bwana alivyombariki. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, upo? Mwambie upo. Mauzo yanakwendeje? Tuna watu wanatia huruma toka asubuhi, kijiwe kimebana. Ukimwambia badilika, hataki. Mimi nawaambia na wahakikishia, madhabahu ina nguvu ya kukufanya ukauza mpaka ukachoka. Madhabahu ina nguvu ya kukuonyesha vitu. Mimi nawaambia kuna vitu Iyunga hapa havipo. Ila watu wanafikiri Iyunga watu hawezi kufanya. Mmoja hapa nilimwambia wewe, uzaga supu. Anasema Iyunga hii wakunywa hawa. Kumbe yeye ndo hana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unakunywaga supu kwa wapendwa? Si kama hatunywi nani wanapika za nini? Haleluya, haleluya. Anayenielewa piga makofi kwa Bwana Yesu. Kuna wakati baraka zitapishana na watu hawatasoma nao. Wewe ng'ang'ana tu asubuhi, acha waendelee kudharau. Kuna kitu kinaongezeka. Kuna kitu kinaongezeka. Na hata sasa kimeongezeka ila hujagundua tu. Haujagundua tu kwamba kuna vitu vimebadilika kwako. Narudia. Kuna watu wako wana nguvu ya utajiri ila wanashindwa tu kuingia kwenye mfereji. Ng'ang'ana, tafuta maombi kwa bidii, ukute mfereji wako. Upo. Shida watu wameshikilia kazi aliyo nayo tu. Haulizi kwa Bwana. We kazi naenda haikutoshelezi, unang'ang'ania tu. Umuulizi Mungu hivi ndo yenyewe. Yeye anasema huachilia mafuriko, kujaa, kushindiliwa, kusukwa sukwa. Vimesukwa kweli. Lakini sababu kubwa watu wengi hatutaki kufanya kazi ya Mungu, tunataka tufanyiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Waefeso sura ya 4. Unaweza kusoma yote sura nzima, ila mimi nitasoma mstari michache. Waefeso sura ya 4 kwa Ambao Mungu amewajalia macho yanaona vizuri, mwe mnabeba Biblia, sio mnabeba za kwenye simu. Amen. Kama unaweza kusoma kwenye mwanga huu, unabeba Biblia. Ila kama huwezi kusoma kwenye mwanga huu, tumia tu simu, ruksa. Amen. Jamani, amen. Kuna muda macho yatagoma, utaanza kuitamani hiyo Biblia makaratasi. Sigeige tu kaona labda mimi nimefunua hapa ukasema ngoja na mimi nifunue. Ndio maana mimi hata kama siwezi natamani nijitahidi nisome kwenye ile Biblia, lakini sio kwenye hiyo simu. Jamani, haleluya. Ya, kuna kitu pia, wewe beba Biblia yako. Hata kama macho yanaona unaweza kusoma kwenye mwanga huu. So tumia Biblia ya hard copy, usitumie soft copy. Kuna utofauti ukisoma hii Biblia na hii. Kama nafikiri mimi Mungu kesho beba Biblia alafu nikisoma hapa, alafu nawe soma. Au nenda kasome Biblia, wewe unasoma kwenye simu alafu chukua Biblia yenyewe usome. Uone unapokeaje neno la Mungu. Vitu viwili tofauti kabisa. Hizi tunafanya kwa dharura tu ambao macho yanasumbua kuona. Na Mungu anajibu sana kwa wale ambao macho yanasumbua kusoma, amesoma kwenye simu anawajibu. Tofauti na wewe ambaye una uwezo wa kuona. Na hilo ni somo pia. Bwana asifiwe. Maarifa yanapoongezeka ndipo maarifa ya kipepo yanaongezeka. Umenielewa? Yeah. Wengine humu hamjawahi soma Biblia namna zilivyo. Kuna masomo mengine hayapo kwenye hizi Biblia za kwenye simu. Kuna maneno yamebadilishwa kwenye Biblia za simu. Kwa makini sana. Bwana asifiwe. Hawajaelewa. Kuna vitu havipo kwenye hizo Biblia za simu, kuna vitu vimepachikwa. Kuna Biblia za kwenye simu sio za Kristo. Ni za mpinga Kristo. Zimo. Na ndio maana ukienda kusearch kwenye Biblia kwenye simu, ukienda kwenye Play Store utazikuta Biblia nyingi. Nikikuuliza una Biblia ngapi za hard copy nyumbani? Hamna. Wengine wana Biblia hii moja. Ana Biblia ya Kiswahili tu. Kiingereza najua kusoma, hata kununua Biblia ya Kiingereza. Na usio na Biblia ya moja, kama ni Kiingereza uwe na tatu hata nne za tofauti. Na kila moja ina ladha yake. Amen, amen. Jamani, amen, amen. Hatuna yani ukisoma lugha mbili tofauti unapanua uwezo wako wa kuelewa zaidi. Yaani Biblia zimetofautishwa lugha. Kuna mwingine ametafuta lugha ambayo inaeleweka. Hata ukiingia kwenye Kiingereza kuna Biblia yani zina Kiingereza cha kufurahisha ambacho ukisoma hapa mwingine hawezi akaelewa umesoma nini. Bwana asifiwe. Lakini zipo ambazo ni zinasomeka vizuri sana. Kwa lazima uwe na aina mbalimbali. Hata hivyo Biblia za Kiswahili, ningekuwa na muda wa kukufundisha nikuonyeshe kifungu hiki Biblia hii inasema hivi, kifungu hiki Biblia inasema hiki, kifungu hiki Biblia inasema hiki. Lakini vyote vina maana hii. Kuna wakati fulani Kiswahili kuna ambacho kimeshindwa kutafsiri vizuri Kiyunani na Kiebrania. Kuna watafsiri kuna waliotafsiri vizuri Kiyunani na Kiebrania wanaoeleweka zaidi. Unaweza kusema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Umeona? Lakini utakuta kuna nyingine inakwambia kwa kupigwa kwake sisi tumefunguliwa. Hivi kupona na kufunguliwa, unaiona hiyo ni kitu hiki kimoja. Umeelewa? Lakini umeponeje? Nyingine inakwambia kwa kupigwa kwake sisi tumefunguliwa. Manake tulikuwa watumwa. Ni namna ambavyo watu wanaja. Sasa ukisoma aina nyingi unaelewa zaidi juu ya huo mstari na unaweza ukafundisha kwa kina. Kwa kama Mungu amekupa nafasi, macho yako yanaona. Ukija kwenye ibada, achana na umo kwenye basi, umo kwenye nini. Kuna wakati mwingine nilikuwa namwangalia mtumishi wa Mungu mmoja, wewe umekuja na begi, fungua tu. Simon. Na anakuja na kaa mwingine. Akakaa kwako. Nani mwenye nako? Eh? Ako kwako. Aona.
Wewe nenda kaangalie wadada wana bidii ya kubeba tu mikoba, lakini kaangalie vilivyoko kwenye mikoba, makeup, sio nini, tutishu, tuchaji twa simu, tu headphone. Huwezi kuikuta Biblia. Sasa unajiuliza hizo begi mnabeba za nini wa mama? Biblia haimo. Sio kwamba hawezi kusoma, anaweza kusoma Biblia hata ndogo. Kuna nimeanza kufundisha vitu vingine tena. Hebu tuendelee na somo, dakika zimeisha, mimi nimeng'ang'ana huko. Aya. Tuanzie mstari wa 7. Mmenielewa lakini? Jamani, mmenielewa lakini? Biblia inasema maarifa yanapoongezeka na uasi unafanya nini? Hakuna shetani ambaye anaweza, wewe saizi watu wanatumia V8, yeye au anatumia maarifa ya Land Rover. Haipo hiyo. Atawakuta huko huko. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake. Narudia huu mstari. Kwa kuwa, lakini kila mmoja wetu. Samahani nimetumia neno kwa kuwa. Biblia niliyoandika hapa inasema lakini. Sijajua kwa kinasema hivi. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Nani ni mwanadamu hapa? Nyosha mkono. Okay. Basi neno hili alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Maanake kama alipaa lazima alikuwa ametoka chini. Mnaelewa? Anasema naye alishuka, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sio kama mnaelewa maneno hayo. Hebu nirudie hapo. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Angalia, kwa nini alitoa hivyo? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Manake ili uwe mtakatifu lazima kitu kiwepo cha kukamilishwa. Sio, unanielewa? Na kinachokamilisha utakatifu ni vipawa alivyovigawa kwa kila mtu. Yaani kila mtu amegawiwa kipawa chake. Tena anasema kwa kadiri ya kipimo cha nguvu aliyo nayo. Manake kila mmoja wetu hapa aliyeko hapa ana kipawa. Kile kipawa chake kisipotumika kinazuia wengine hapa kukamilishwa. Na ndio maana nimekwambia usije ukashangaa siku ile unaenda mbinguni unakataliwa, anakwambia uliua wengi. Unasema mimi sikuwa aliyekuwa muuaji sana. Ulishindwa kuwahudumia watu wangu kiroho, shetani akawaua. Kwa ujue kama huwezi kukamilisha wengine, ujue na Mungu hawezi kukamilisha na wewe. Ndugu zangu, tuache uzembe wa kukaa kanisani kama maboya tu. Hatukuitwa ili tukae, hatukuitwa kuja kumsikiliza mchungaji. Ukiona mimi nimesimama hapa kila siku na kufundisha, napambana kukamilisha kila alichoweka Mungu ndani. Tunasubiri cha kwako kiunge. Maana yake pakisimama ualimu tunasubiri unabii uwepo. Pakisimama ualimu tunasubiri uinjilisti uwepo. Pakisimama ualimu tunasubiri uchungaji uwepo. Pakisimama ualimu tunasubiri utume uwepo. Siku hizi watu unakuta anakoroma za oho.
Mimi ni mtume na nabii, amekaa nyumbani, amejenga kanisa. Watume wanajengaga makanisa? Acheni kudanganywa. Na ndio maana tunajichomeka chomeka tu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na nikwambie, unafikiri kwa nini watu siku hizi wanahangaika? Hawakai. Leo yuko kwa nabii, leo yuko kwa mtume. Mwingine anaona nikisema mtume tu peke yake haitoshi, niseme na nabii, ila akitaka unabii ajage kwangu. Mtume na nabii anaunganisha. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Anakwambia kwa sababu Roho Bwana ananifunuliaga vitu, pamoja na kuwa mimi ni mtume ananifunuliaga vitu. Kwa kuwa ananifunulia vitu na mimi nakuwa nabii. Biblia inasema kila mtu ana roho wa Kristo. Asiye na roho wa Kristo sio wa kwake. Kwa uwezo ukasimamia kipawa cha kuwa na roho wa Mungu. No. Biblia inasema kila anayemwamini roho wa Mungu lazima awe na roho wa Kristo. Ukiwa na roho wa Kristo wewe una Kristo. Kama huna roho wa Kristo na Kristo hayuko ndani mwako, sio wa kwake. Biblia imezungumza wazi. Mtume na nabii. Mwingine anaitwa mtume, mara anajiita mchungaji, mara anajiita nabii. Akisikia wamemwalika mahali kwenye hela kuhubiri injili, hasemi mimi ni nabii, natakiwa nikae ndani. Atanyanyuka. Bwana asifiwe. Kumbe anatumikia maposho. Mwambie acha kutumikia posho wewe. Unamshangaa huyo anayejifanya nabii. Haleluya. Sisi wainjilisti. Amegeukaje kwa mwinjilisti tena nabii wa jana? Kila mtu ana mipaka yake. Bwana asifiwe. Hivi unaona tumesoma juzi habari za Elia. Za Elisha juzi. Tumesoma watu kama wanne watano hivi. Tumesoma wafalme, palikuwa na wafalme kama wanne waliojadiliwa kwenye kile kitabu tulichosoma juzi. Mfalme wa Moabu, mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda, mfalme wa Edom. Wa Edom. Si ndio? Alikuwepo pale. Wote wanajadili ajenda moja. Lakini palikuwa na maaskari hawakutajwa. Ili ukiangalia anasema jeshi la Washamu, sijui la wanani, la Waisraeli lilikuwepo kwa ajili ya vita. Haleluya. Lakini tunamkuta alikuwepo nabii anaitwa Elisha. Lakini tunakuta ndani ya pale pale alikuwepo mpiga kinanda. Kwa nini Elia asiseme, oh, Bwana ameshusha Roho Mtakatifu nipige kinanda? Palipohitajika wa kinanda, Elisha alisema mleteni. Mwambie mlete wa kinanda. Bwana asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu huwa tunaangalia zipo karama zinazoweza kuplay maeneo mbalimbali. Lakini sio mtume. Ukisha kuwa mtume tukikuta kitu cha uinjilisti tu kwako, hicho sawa. Siku moja nilikuwa namsikia Mtalima akawa anasema watu wengi wamekaa humu ndani wanajifanya warokole, kumbe ni wauaji. Kila saa anawaza kuua aliyemuuzi. Akaambia hamna uwezo wote wa kuua, wenye uwezo wa kuua watu ni mitume tu. Bwana asifiwe. Nao wanaua kwa sababu ambao Mungu ameamuru siku hiyo wao. Nina nukuu, sio maneno yangu haya. Na sio kwamba ndio msimamo wangu. Watu wamejaa kanisani wana njaa, hawaulizi kwa nini wanalala na njaa. Hawauzi, hawajiulizi kwa nini hawauzi. Anachowaza tu kuna wachawi pale, nachinja, namaliza, nafukuza, napiga kushoto, napiga kulia. Kesho wale wa kulia ndo wanauza, yeye alichinja. Nyema chinja chinja mpo? Navuta na panga. Naua.
Nenda kwenye maombi ya warokole, wamejaa kuua tu. Ukiuliza tangu mlianza kuua wamekufa wangapi? Nammaliza mama mkwe amezidi kunichinja na mkata. Unakata mume. Yaani hivi unapomuua mama mkwe, si unaua mume wako? Hujui mama mkwe yuko kwa mume wako? Majitu mengine majinga hayaelewani. Hivi amuelewa na usema unayependa boba upendage nani? Hauelewi maana yake. Hiyo damu unayofurahia hiyo, kuna mtu iko ndani ndiye aliyeiweka. Na ndio maana Biblia imeweka mstari, usipomheshimu babako na mamako siku zako zinakatika. Unapomuua mama mkwe unajiua, maana yake wewe hutaki kuishi siku nyingi, maana na wewe utakuwa mama mkwe na wewe watakuchinja. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Acheni ujinga nyie. Nyie uweni tu nawa. Auaye ata sio atakufa, auaye kwa upanga. Biblia inasema atakufa kwa upanga. Ukiua mama mkwe ujue mkamwana wake atakuua.
Amen.
Labda wewe acha kuzaa. Una watoto wa kiume unaua mama mkwe. Subiri na wao waoe vikamwana. Ile ni system. Na shetani anamwambia Mungu huyu anatakiwa wawe. Aliua mama mkwe na yeye anaua kamwana, anatakiwa wakamwana wapate nguvu. Ruhusu nguvu ya wakamwana wamuue. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Na mnyonga baba mkwe. Oh. Subiri mume wako aone kama atakaa. Maana naye ni baba mkwe mtarajiwa. Kuna watu mmeua na mnahesabiwa dhambi ya uuaji ila hamjui. Mpaka unafika hatua unasema naua, umeona nini? Nini kimekusukuma mpaka uwe muuaji? Wakati Biblia inasema takeni sana rehema, waombeeni wanaowauzi, wabarikini naua. Hivi kuua ni kubariki? Yaani ukitaka maombi hapa ya kolee, waambie sasa wapendwa, leo ama zao ama zetu. Utaona tambaye ni mvivu kufua kuomba anafunga kibweta. Kwenye kuua mko. Jamani, haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wapunge mkono kidogo. Mimi nazungumza habari za huduma. Watu wengi wameua huduma zao, wanashughulikia na vitu vya kijinga. Yaani hawezi kujiuliza. Biblia inasema wazi, utakwenda hatua baada ya hatua, kama hutarudi nyuma. Umenielewa? Biblia kwani imesema itakurudisha nyuma? Yenyewe inasema unaenda hatua baada ya hatua, unaenda hatua baada ya hatua. Hajiulizi kwa nini hatua zinarudi nyuma, ila anataka kuua. Hivi umewahi kaa ukajiuliza kwa nini? Nataka nikwambie, kazi mojawapo ya shetani ni kuhakikisha watu hawakai kwenye nafasi zao. Maana mtu akikaa kwenye nafasi zao, automatic macho yake yanaanza kuona. Jamani, Bwana asifiwe. Juzi nimewaambia Iyunga hii hakuna mtu anayebanika anayechoma nyama za kuku za moto. Tuna watu wengi hapa hawataki nyama za mafuta. Hakuna mtu anayechoma nyama ya kuku ya kienyeji hapa, hayupo. Wengi wanachoma mabroila. Anza kubanika hapo nje, anza kubanika. Uone kama akina Sibonika hajasema niangalie cha upande wa kulia napita hapo. Akipiga hesabu anatoka benki amechelewa, labda walikuwa kiela kula bata. Anaanza kwanza, nimekula bata watoto mwenzangu kule ajala bata. Oh, fulana na banika. We, niwekee nusu. Sema niwekee nusu. Unajua nimekuja kujifunza, tunapotembea tunajifunza. Mimi nimejifunza sana sana nikienda Dodoma. Dodoma kuna vijiwe ni vya kuku wa kienyeji tu na hawachomwi kwenye mafuta. Wa mafuta yuko pale, wa kwenye moto yuko hapa. Nenda kaangalie foleni ya penye nyama ya kuchoma kwenye moto. Hata nenda tu hapo.
Wanapochoma nyama kitimoto hapo, maskini wengi tunachomewa ile ya kwenye mafuta, lakini wote wale wenye hela wanaoka, na bei ya kuoka kameongezeka kidogo. Watu hataki mimi mafuta. Bwana asifiwe. Kwa nini usifunge kijiwe hapo karibu na mlango wa kanisa, vyumba vyumba hivi unabandika bango kubwa, kitimoto ya kuokwa karibu sana? Tutakosa parking hapo nje. Wengine watakuwa naomba wapaki humu ndani. Lakini nazungumza haya, macho hamna, hawezi kuona. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hatuna anayetengeneza bisi, hayupo. Hatuna. Hatuna mtu anayeweza kachoma miogo hapo kwa nyama ya kuku au kwa kitimoto kachoma hapo. Hatuna. Hizo zote ni fursa, zipo. Anasa huku amejaa wanafunzi tu. Nakwambia wanafunzi wanakula. Si kila mwanafunzi ni njaa. Usifikiri wewe unavyosomesha watoto wako ndio wenzio wanavyosomesha. Unafikiri kwa nini shule wanaweka limit? Ukienda shule za sekondari wanaweka limit ya kuwapa watoto hela. Kuna mijiti inaweza kumwachia mtoto wake milioni na ikamletea milioni nyingine wiki ijayo. Kula kwenyewe wanadhibitiwa, kwa sababu kuna mijiti inaweza kumlisha mtoto wake mpaka akawasumbua wenzake darasani, akamlisha na mwalimu. Sasa ili mwalimu asije akatekwa, anasema mwisho kula hiki. Sema mwisho kula hiki. Eti hamna wakula. Nasema wateja wako wapi? Mbona mimi nipo? Bwana asifiwe. Elias, wewe haupo? Mbona Dodoma mnazipigaga sana kwamba hapa ndo uwezi hata mara moja kwa wiki? Ima hiyo kazi bwana, naambia kila siku amsikii. Matofali haya acheni, yatawanyonga. Namsikia wewe jamaa, yatakunyonga matofali haya. Mimi nimejenga na yafahamu. Unajua mimi ili nitoke na wenzangu tuliyabadilishia majina. Tuliacha kusema matofali. Tulikuwa tunasema unaendelea kubeba majeneza, tuliyaweka majeneza. Ukisikia nime na marafiki zake sasa, jamaa anaendelea tu na majeneza, unajua anajenga. Uzuri kazi zote mimi nazifahamu. Bwana asifiwe. Mimi ni fundi, naweza kukuanzishia nyumba hapa, wewe ukaenda kufungua tu. Kakabisi kila kitu utakuta nimekuwekea. Lakini nili advance, siwezi kushika tena majeneza. Vinginevyo mimi kwenye kazi yako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini mnanielewa? Utabeba majeneza mpaka lini? Hapa hamna mtu wa kuchoka na mtaji wake ni mdogo. Ukiwa na 100,000 tu unaanzisha kijiwe hapo. Au akina Ima wanazunguka zunguka mbia dogo ni kitu nachochea hapo. Atakuwa anapiga kinanda uma na wanamuita taratibu. Utasaidia na watoto wanatoka huko chuoni wanaona hapa kwenda. Atakuwa anakusaidia kuzibanika pale na kufanya nini na nini. Basi. Kumbe hamfunguki. Bwana asifiwe. Mnajua kuua tu. Naua, nachinja, nakatakata. Unakatakata, mbona vipisa tujaona ulivyokata? Unakata watu. Kuna watu wanakata maduka ya wenzao. Yaani akiona wenzake wanauza, hajajua gharama mpaka anauza. Kama ameenda kwa miungu mwenzio amepoteza mpaka mama yake. Alafu wewe unakuja na tumaombi kwa kawaida tunachinja. Nachinja. Unachinja mtu ameua mpaka mamake, ni mzoefu wa kuchinja. Wewe utamchinja tu kwa maneno tu hata Yesu hakujui. Majitu mengi ni majinga, hayajui thamani ya yule aliye. Ukiona mtu akiwa nje na adui anauza, wateja wanapangana, wale wateja hawako hivi hivi, yawezekana mpaka damu ya mtu imehusika. Wewe unasema nachinja, alishachinja mwenzi amechinja mpaka mamake, alafu una hata kaba mdogo hujaweza. Yaani katoto kwa dada yako kamekushinda kuchinja, mwenzi amefaulu ametoa damu ya mamake, alafu umetoka tu nachinja. Oh, unaenda kwa mchinjaji, utachinjwa mwenyewe.
Ndio maana tukazikio kila siku tukichinja ndio unakuta nyanya ndio zinazidi kunyauka. Alafu mnajifarishi, Bwana hubariki kwa wakati upi? Tangu ulianza umezaliwa, Bwana anabariki kwa wakati upi mwenyewe? Cheni kumsikilizia Mungu tu. Yeye anasema kila siku anaachilia riziki. Sema kila siku. Wewe una Mungu yupi ambaye atabariki kwa wakati wa kwangu mimi anasema utupe riziki ya kila siku? Na Yesu ndiye aliyetuambia kuna riziki ya kila siku, sio ya mwaka jana. Wengine wanashuhudia mauzo ya jana. Ya jana yamepita, tunayataka ya leo. Na ndio maana kanisa limesinyaa, haliwezi kwenda. Watu wanalalamika michango. Kwa nini? Hawana baraka mpya, wana baraka ya jana. Hivi kama Jumamosi ulichanga kwa ajili ya ugeni uliopita na Bwana amekubariki wiki, utashindwaje kutoa? Ya jana yamepita, furahia. Walevi hawajawahi nyamaza kwenda kilabuni, nyewe muwe na akili. Hata kama hawana wanaenda kwa imani, atagongea, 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 alafu atarudi anapepesuka. Nyie hata kugongea mjuani. Tangu ulianza kulima mpunga, mtoto wa kwanza, saizi na wajukuu, unalima tu. Mwangalie mwenzio, unalima tu. Hujawahi nunua hata shamba la kwako. Wamekuja watu nyuma, umewafundisha kwenda kulima, wamelima, wamenunua na mashamba ya kwao. Wewe unaanza kukodi kwao. Mzigo wa Bwana. Ila Yesu ana mizigo. Mnamtwisha kila siku. Hivi mnajua mnamhuzunisha Roho wa Mungu nyinyi? Na dhambi ya kumhuzunisha Roho wa Mtakatifu ni ngumu sana kusamehe. Bwana anataka aone furaha. Kila siku mmekaa wanyonge wanyonge tu. Huyu Mungu mnayemhubiri hapa ana nguvu ya ajabu. Hajawahi shindwa. Mimi amewahi nipa surprise wakati siwezi kuzalisha. Nilikuwa naomba kuku inakuja. Yaani hata kama uko kitandani, hata ukilazwa hospitalini, inatakiwa majirani wao wanasikitika. Mungu tusaidie asije akatoka. Akitoka haraka sisi hatujatoka humu tutakula wapi? Ukilazwa mfano. Bwana asifiwe. Mimi nimewahi kaa hospitalini miezi sijui ngapi. Watu walikuwa wanagonga supu zangu pale, maana mimi supu nilikuwa sitaki. Wanaleta, wananibembeleza na kuku. Wanaleta ya ng'ombe. Naambia nataka chapati na chai ya rangi. Bwana asifiwe. Nawaambia unatoka hospitalini mpaka manesi wanasikitika. Yaani kuna watu wanatoka hospitalini hata nesi asikitika. Bwana asifiwe. Ninawaambia, nimeambia hivi, mnafikiri yule rafiki yangu ambaye watu wanamuona kwa foreign, mnafikiri manesi walitaka toke? Kwa sababu pa kuweka panakuwa hamna. Muulizeni mama mchungaji hapa. Tuna makreti mengine humo ndani yalitokaga hospitalini, yalizaliwaga hospitalini. Kwa sababu tulikuwa tuwatuletei na wale wa kusema chupa ya kubadilisha hapa. Ananunua moja kwa moja. Muda gani wa kubeba? Na chupa shilingi ngapi? Wanamhesabia, analeta 5 zinabaki. Wewe umelazwa, hata nesi kwamba hajachukua chupa pale zinahesabika. Ilishindikana kupanga makreti, yalinunuliwa mavikapu ya kumwaga chupa. Unachukua nguru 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 nguru. Kwa mama kija cha kwanza anaanza kugawa kwa wale ambao chupa hazipo, anagawa anagawa anagawa, zinaenea. Wengine wametoka huko Zambia, wengine wametoka wamepata ajali, hajui hata mtu ameokotwa, amefichwa fichwa, ameletwa mle. Ibidi mama hakuna watu kama wanne watano anawahudumia mle ndani hospitali, na vyakula vinaenea na vinatosha. Alafu manesi wanakuja kusema pana soda gani hapo? Wanapanga wanapanga wanapanga, wanaangalia, wanaambia kuna supu zile ziko hot pot zimepangwa pale, sijajua ameleta supu gani. Wanachagua na wanasema wewe unakula ipi alo? Anamwambia mwenzake aliyeko pale, usiku umefika. Anasema pana ya kuku na ya ndizi, kuna waliochanganya na nani? Anaambia nipe hiyo ya ndizi za Tukuyu. Mnakuwa mgonjwa, hamna tunayefaidika hata nesi.
Sikiliza, Biblia inasema mpaka maiti ya mcha Mungu ina thamani. Watu wananyamaza, watu wanakuwa wanasema amekufa fulani. Yaani wanaahirisha maduka yanafunga, wanasema ni jamaa yangu. Na msiba wa maskini hauishagi siku moja, wiki nzima wapagani wanalia. Nenda Umalila utazikwa, utaona. Wale ukiwa na mzuri, wana vijana wanajenga paka wigo wa kwenda kaburi. Wanafunga na kamba. Ujuaje huyu mtu? Wanampenda. Wanafunga kamba, wanatafuta na majani, wanatandika chini. Wewe mnaenda kuzikwa nyumbani, mnasema wageni waende kule ndo kuliko na wali na nyama. Na nani wenyeji wanabaki wanasikitika. Misiba ya namna hiyo ni ya kipagani. Bwana asifiwe.
Amen.
Waambieni watu jamani, tumetenga tu kwa ajili ya kwamba wageni wetu wasisukumane na sisi. Kama mnafikiri Mungu akaangalia ni chakula kilichoko kule na huku ndo kile kile. Kama wanakula nyama hao na wenyeji wale. Kuna watu mnaenda kuzika kijijini, mnabeba wali wa kuwalisha wenzenu mliotoka nao eti wasiaibike. No. Beba wali wakale wenyeji. Mbona hapo hamjapiga vigelegele? Wako watu wanaandaa chakula cha waliotoka mjini, lakini wenyeji ambao ndo wanachimba na makaburi, ambao ndo wanakulelea na mamako, ndo wanaangalia na nyumba zenu zile, ndo mnasema wao wale kande mapepo nye.
Nawapikia vyama wale
Wale wa magauni meusi sio ya kijani wamevaa tukofia ndo wanawapikia. Wataenda kule na wataenda kule na wataenda. Tunatenga, sisemi tusiwatenge wageni. Tunawatenga wageni kwa maana wasipate kumpusha, wapate chakula kwa wakati. Wenyeji wanajua watakula kwa wakati, taratibu watavumilia. Umenielewa? Sio unatenga chakula. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi niliwaambiaga kabisa wakati anakufa baba, acheni kutenga chakula. Pikeni chakula cha aina hii moja. Watakachokula wa mjini wale. Na nikamwambia mwenyekiti, kagua vyakula visiwe tofauti. Cha wachungaji tu peke yake ndio ongeza kuku kule na nini. Kwani nani ambaye hajui wachungaji wanaheshimiwa zaidi? Bwana asifiwe. Kweli wewe utaenda kula kwa wachungaji japo mpo. Muangalie sio wewe. Waulizeni wanaopika hapa wanapata shida sana. Ima yuko hapa. Tuna Wakristo wa ajabu hapa. Sasa hii yunge Ima mimo. Wanajua kabisa kuku ziko mbili na ni wameandaa kwa hata kichwa hamna. We mama we, nauliza mpaka una wajukuu. Unauliza kichwa cha kuku kanisani. Wanamwangalia ina shingo hamna. Basi mnipe tu kanyagio. Wakikupa vikanyagio wanasande waleni. Kama mnafikiri Mungu kamuulize hivyo. Wako watu wanaenda kuiba soda store za mikutano. Hivi mnafikiri kwa nini chupa zinapoteaga mikutano? Mnafikiri watoto wanaiba? Tuna wamama humu.
wakubwa wanaweka kwenye mkoba.
Hizo msizoweka Biblia hizo mikoba mnakuja kubebea soda za kanisani. Mnaiba chupa za wenzenu. Yaani ana tahuruma kwamba basi ninyi nirudishe chupa. Anaiba anaenda kuongeza chupa nyumbani. Yaani anakuwa mwizi, anaenda na kutunza nyumbani mwizi. Alafu kanaimba nimeuona mkono wa Bwana. Leta chupa yetu. Mwambie jirani yako leta chupa yetu. Mwambie jirani yako leta chupa yetu. Kuna watu mna sahani za kanisa, mrudishe. Vyombo vinapotea makanisani, sio hili tu, na mnaonisikiliza huko. Rudisha sahani za kanisani kwako ulizoiba. Wengine mmeiba mahotpot, wengine mmeiba paka masufuria, mwingine mmeiba paka ndoo. Tunanunua ndoo hapa kanisani kila siku. Zinaendaga wapi? Zinayeyuka. Mwangalie jirani yako, ndoo ile nyumbani ni yako. Anasema, wameweka kandoo kazuri hapa bafuni. Anajifanya anasaidia kudeki. Ndoo kanaenda hapo. Mwambie mwenzio ndoo kanaenda hapo. Alafu analia anasema mauzo hamna. Huwezi kuyakuta mpaka uchenji. Faida ya kutumika. Ngoja niwaambie, mnaona ninavyotumika hapa?
Ninapokuja hapa naanza kuomba toba. Mungu nisaidie, nasimameje mbele ya watu? Ndo raha ya utumishi. Yaani raha ya utumishi inakusaidia kutengeneza utakatifu. Ukitaka vitu vyako vianze kwenda, ng'ang'ana kutumika. Waulize wote wanaokuja kuhubiri hapa. Hata ukimwambia mtu nahubiri, hata kama hukumwandaa, cha kwanza unaona sura imebadilika. Si kuna wengine na washutiaga wako ndio washutia bwana, mimi sisimami. Unaona ghafla sura imefanya nini? Imebadilika. Ile sura kwa nini inabadilika? Inaanza kutafuta sura ya kusimama mbele za watu. Umeelewa? Maana sura aliyo nayo alikuwa na sura ya kupokea, hakuwa na sura ya kutoa. Anaanza kutafuta sura ya kutoa. Mungu naenda kusema nini? Mimi nashituliwa. Anapoanza kutafuta uso wa Mungu, Mungu anamtengeneza. Kile kitendo unapojitengeneza kwa ajili ya watu, na wewe unatengenezwa.
Yes.
Itoshe. Waliochelewa nao wamepata, kimetosha. Nilikuwa nawaongezea wachelewe, maana mbinguni wote tunalipwa sawa. Aliyekuja saa 11 na sisemi mwe mnachelewa. Sisemi mwe mnachelewa. Bwana asifiwe. Mimi nimefuatilia nikiwahi na nikichelewa kuna utofauti wa ibada. Lakini wapo ambao wameweza kaja kama hii leo walivyochelewa, Mungu amemuona, lazima na yale. Kuna watu hawachelewi kwa kupenda. Akishaondoka nyumbani ni kugumu, harudi. Kwa lazima aweke kila kitu. Anajikuta kule kuandaa, maana mchana yote haipo na hataki watu wa nyumbani mwake wamlaumu. Simama, tutaongea vizuri Mungu akitupa nafasi. Lakini naomba soma, sijamaliza hii mstari. Kuna vitu vizuri sana. Hiki nilichokuwa nakisema kiko pale mbele. Amen. Ningeendelea pale mbele. Anasema kwa sababu ya utumishi ambao tunakuwa nao, hatuwezi kuwa wachanga tena, hatutatangatanga kwa manabii. Kwa nini? Nguvu ya utumishi inakusababisha kumjua Mungu mwenyewe. Alafu unapomjua Mungu mwenyewe unazijua na ahadi zake. Ukijua na ahadi zake, unajua na namna ya kula kwa Mungu. Mimi nawahakikishia, narudia kabisa. Wenzangu tumeenda nao kama Elias, nimetembea naye mara nyingi kuliko wengine. Huwa hata tukiwa peke yetu namwambia Bwana, swala la kutunzwa usije ukategemea kabahasha kangu. Aro sikwambia wakinipa kale ni kangu. Ukienda na Mungu na wewe lazima atakuinulia wakukupa. Kama hajakuinulia huku watakutumia wa nyumbani. Wanafikiriaga mimi. Unaanza kuangalia kabahasha kangu, wewe umependeza. Usiende kwa mgongo wa mwenzio kwenye kuhubiri. Wewe unataka mimi nikupe, kuna wenzio wanatamani na mimi ningeenda na mchungaji nikapiga gospel watu wajue nini. Wewe umepewa neema unataka nikugawie. Wakina nani hao wanasubiri baba lete hela. Sasa wanaume kwa mwanangu. Mwangalie mwenzio. Kila unakoenda hakikisha cha kwako nawe kinazaa. Amen. Wewe ni mwimbaji, pambana mpaka wakutazame kwamba kuna watu wanamtukuza Mungu. Unaimba, mliona Rubana aliimba hapa, askofu alishindwa kustahimili. Akamwambia nitieni mtoto wa Yesu, nitieni. Akachukua ile sukuma akampa Rugano ngwanja. Lakini mimi niliongoza ibada ya kunipa. Nawaambia ndio muone kama kuna tofauti. Maandalizi na wewe ulipata. Naye huyo alilamba huko. Wengine wanasema ibada mbaya. Oh! Huyu jamaa aligonga Arusha huyu hela huyu. Ila hakunipa hata kidogo. Zote ngwa. Lakini hana kosa, nilishatangaza kila mtu mfuko wake. Ila mimi ni kuhani bwana, nitakuwa mnipe fungu la 10. Eti jamani. Haleluya, haleluya. Yaani nawaambia ibada tu hizi za kawaida, ukija ile ya Jumapili, ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukiingia kuomba, kuna watu humu ndani nimewaiona ameomba ameomba Maria, alinyanyuka dada mmoja kule alimfuata, akaenda akampiga mkono namna hii, alafu akamshikisha nguo kwenye kifua, aliingiza hapa. Kwa nini alilia? Yeye analia naomba, lakini sauti ya Mungu akasema kampe yule mwanangu sadaka anayeomba. Yaani nawaambia hili ni madhabahu, lina hela ila mjuagi tu. Hasa kwa yenu mwe mnachunguza. Mnamaliza wimbo mzima, hamna aliyenyanyuka kwako. Hata kama hawajawapa, hamna aliyenyanyuka kuja kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante, wameimba neno lako limenigusa. Unaweza usipewe, lakini injili yake ikawagusa watu, wakaja wakamtolea Mungu sadaka. Hata kama hujapewa wewe, Kibariki madhabahu, wewe uliyetumika automatic unabarikiwa, maana kuna kitu Mungu atafungua kwako. Si kila hela utapewa mkononi. Kuna wengine watamshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wako. Wakishamshukuru ndio Mungu alivyowaelekeza. Mwingine moyo na Mungu anasema, kwa nini amepeleka kwenye sanduku asingetuletea? Sikiliza, akileta hapa maana yake injili imefika ndani, anamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Fikiri mtu akamshukuru Mungu kwa ajili yako. Amekusaidia kuliko aliyepewa hela. Kwa sababu anayepewa hela anaweza akajiinua. Unafikiri kila hela ina faida? Kuna hela nyingine inaua huduma yako. Hilo pia muwe tahadhari. Usifikiri kila hela inayokuja. Kuna wakati mimi naweza nikapokea hela, nasikia hizo hela usiende nazo nyumbani. Weka kwenye chombo. Si kila hela zinazokuja ni za kula. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nyingine napewa, kwa mfano Jumapili nimepewa hela, ninayo pale pale mkononi, nasikia sauti inasema hiyo hela sio ya kwako, ni ya huyu mchungaji aliyekaa hapa. Tafuta kila namna umpe. Nikachukua ile hela alionipa nikampa ile. Sasa ni hela na wewe atoa apokeaye naye atoe, na mimi nimetoa kwako. Sauti inaambia hiyo sio ya kwako. Huyo baba wote amekaa hawezi kuhubiri, lakini umepewa nafasi ya kuhubiri. Inawezekana hayo mahubiri watu wanaelewa kwa sababu yeye aliomba kwa ajili ya hii madhabahu, mpe hela. Bwana asifiwe. Nawaambia injili ya Kristo inalipa mpaka ibadani. Hata ukija tu hapa ukatembea na nguvu za Mungu, unaweza kukutana na watu wakakupa 10,000 huko nje. Sio kama mnanielewa. Badilisheni system ya kutafuta uso wa Mungu, acheni, Mungu ana hela. Acha uzembe, usitumike tu. Umeshika kamera hapo, wenzio wanasikiliza, alafu upate umeliwa wewe. Kila mtu akikaa kwenye eneo lake, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa utumishi uliotumika. Utazame utumishi wangu. Utashangaa unatoka unasema, mwanangu, hongera kwa kazi njema, 10,000. Mimi niliyehubiri wala sijajua kama mmepewa hela. Watu wanapata hela. Wakati wengine tuliotwanga injili hata 100 hamna. Kwa nini? Sikutengeneza mawasiliano mazuri. Wapo waliotengeneza hii injili. Unajua naweza nikawa nahubiri hapa vizuri, sio mimi. Kuna aliyeiandaa. Aliomba, alifunga, aliitaa nguvu ya Mungu kwenye ibada. Na ile nguvu ikitembea, Mungu anaenda kwa mpishi na anayempa. Jifunze kukaa kwenye eneo lako, jifunze kukaa kwenye kipawa. Biblia inasema alitwaa akawapa wanadamu vipawa kwa kadiri ya kipimo cha kila mmoja. Kila mtu ana kipimo chake. Anza leo kutafuta kipimo. Usije ibadani bila kuacha cha kwako. Kama hujaimba, omba. Kama hujaomba, shangilia. Kama hujashangilia, piga kigelegele. Kuna watu akipigaga kigelegele tu, unaona watu wanaanza kuomba. Ndio Mungu alivyomwandaa. Sasa angalia, kumbe Magira alipata paka kwa siku ile ya nani. Bwana asifiwe. Inawezekana Mboto mwenyewe hawakumpa, lakini na yeye alipewa pale, alileta na kikao. Hakupata peke yake. Muelewe hiyo ndio mjue madhabahu ina tabia. Hakupata peke yake. Wote waliotumika kwa uaminifu walipewa siku. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwani Rugana anapopewa hela alikuwa anaimba wimbo wa kwake? Si ulikuwa wimbo wa kwaya? Akaimba katika Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ikamfunika. Wenzake wamerudi, yeye amepiga magoti. Kumbe askofu akamwona. Ananyuka sana, nitie mwanangu huyo, nitie mwanangu huyo. Wewe fikiria mtu anaenda kocha, nitie tu, amevuruga na ibada tu. Hivi kuna mtu anaruhusiwa kusimamisha kingine akawa anatafuta mtu? Ile nguvu ikitoka ya Mungu inaamrisha mpaka madhabahu zinanyamaza kimya, zinadai hela. Kikanuni si Rugana ndo atakuwa mpa askofu. Mnajifunza. Yaani mpaka mle mimi naingiaga darasa pale pale nilianza maombi, Bwana Yesu mimi sina maana sijapiga dini. Unamuuliza Yesu ni rafiki. Hivi uwezo kumwambia mume wangu umegawa hela yote kwa watoto, mimi umenisahau jirani yako. Hamfanyagi hivyo. Ndio tunavyofanya hata kwa Yesu. Bwana Yesu tulikuwa wengi, na maana mimi vya kwangu vinakuja saa hizi au viko baadaye. Utaona imethibitisha. Kuna muda nalipwaga mimi nikiwa madhabahuni na kutimithibitishwa. Ufalme huu una raha, tujaujua tu. Ufalme huu una faida, ila tunakaa nje. Hebu tumika mpendwa, tafuta Mungu alichoweka ndani. King'ang'ana, watakuwa wanakudharau, hela inaingia. Watakuwa wanakudharau, mauzo yanaongezeka. Watakuwa wanakudharau, unasogea. Siku moja wataanza kubadilisha ile dharau, maana watashangaa, huyu tunayemdharau Gari unaanza dada fulani, Mungu wako mkubwa. Mbona nilipokuwa mnalia mnasema yeye na yeye huyu amezidi kelele. Ng'ang'ana siku moja uone kelele chako kwa Bwana Yesu. Funika macho yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada na kwa haya uliyoyaachilia kwetu. Usinyamaze kutenda kwa ajili ya kila mmoja aliyetega moyo wake na sikio kukusikia wewe. Tumegundua kabisa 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 hatujakaa kwenye nafasi zetu, na ndio maana baraka zimefungwa, ndio maana mwanga hauonekani, na ndio maana huduma zetu hazitambulikani. E Mungu, tusamehe sana watoto wako. Anzisha kitu kipya kwa watu hao wanaokuja asubuhi. Anzisha Mungu, hata kama hawaelewi, kwa ajili ya jina lako tukufu, fanya jambo kwao, akili zifunguke, waone hata mwanga na fursa za maisha zilivyokaa. Mungu, nakuomba kwa ajili ya wengi wamedharau ibada, wameikataa. Wengine kwa ajili ya nafsi zao wamekaa, wengine kwa ajili ya heshima zao wameiona ibada hii ni mchanga na ni utoto. Wengine wamekataa tu kwamba Bwana anahubiri mmoja, lakini kumbe Bwana una jambo na watu hawa. Hawa walioachia mioyo yao kwako, usiangalie dhambi yao, angalia ile nia ya kukutegemea wewe na kutamani kuishi pamoja na wewe. Kwa ajili ya jina lako tukufu, tenda Bwana, tenda. Fanya jambo kwa watu hao, fanya, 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 fanya Bwana, fanya. Tusikie shuhuda za watu wakitoboa, wakionyesha ukuu wako na nguvu zako na baraka zako katika maisha yao. Ondoa ukiwa ndani yao na huzuni na ukame, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila maroho yaliyofunga akili zao na kuachilia ukame na ukiwa, Bwana achilia nuru yako kwenye akili zao. Bwana achilia mwanga wako kwenye akili zao. Bomoa madhabahu za koo zilizowakalia na nguvu za giza na uchawi na familia, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Moto wa Bwana ushughulike na kila akili iliyofungwa. Moto wa Bwana ushughulike na kila ufahamu uliokamatwa. Moto wa Bwana ushughulike na kila madhabahu iliyotumika na kukalisha watu hao kwenye tabu. Toka achia kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu. Toka achia. Nguvu ya Bwana ianze kutembea kwenye ufahamu wako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Uweza wako wapita mamlaka zote, na nguvu zako ni super power. Ukishuka mahali Bwana, kila kitu kinatetemeka. Shuka kwa dada huyu, bomoa hiyo roho iliyomkalia kwa moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, lihurumie kanisa lako, wahurumie watoto wako hao. Wamekuja kwako kwa jina lako, wamechoka kudharauliwa na kutukanwa. Kwa ajili ya jina lako fungua njia mpya. Kwa ajili ya jina lako fungua mlango mpya. Kwa ajili ya jina lako fungua fursa mpya. Waanze kuona, wasipae kwenye giza. Wengine Bwana umewasemesha hata kwenye ndoto, lakini bado hawajachukua hatua kufuatilia kile ulichowasemesha. Wengine umewaonyesha mpaka nyumba za kuishi, lakini bado hawashtuki. Wanafikiri muda wa Bwana upo, kumbe tangu siku ile unamwonyesha, ulikuwa unamwambia unachelewa nini, na yeye bado hajashtuka. Yesu, achilia mshtuko ndani yetu, akili zetu zisituke, zitoke kwenye utumwa. Tumezoelewa utumwa Bwana, tuondoe kwenye mikoba ya simamo na nguvu ya kukucha wewe. Neno lako Kristo liwe mwangaza kwa binti, liwe mwangaza kwa mama huyu, liwe mwangaza kwa kijana huyu, liwe mwangaza kwa baba huyu. Achilia nguvu na heshima na utukufu na upya ndani yao. Wengine Mungu anapata fedha zinatawanyika, hazifanyi kitu chochote, imekuwa ni mazoea, hawashtuki kwamba wanazeeka, hawawezi kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Bwana, badilisha mfumo wa kuelewa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja Mungu aucheke wakati unaokuja, asiwepo mmoja hata wa kulala usingizi. Fufua akili zetu na maisha yetu na akili zetu, tusitegemee kitu kimoja. Tufungulie milango ya baraka kwa kila eneo, kwa damu ya Yesu Kristo umtakase kila mmoja. Bwana Yesu, unaleta mikono yao sasa, ambao umesema utabariki kazi za mikono yetu. Wanakuja kukutolea sadaka kupitia hiyo mikono. Itakase hiyo mikono na waachilie nguvu kwenye hiyo mikono. Chochote watakachoshika kikafanyike baraka. Chochote watakachofanya kupitia mikono hii kikafanyike baraka. Takasa na miguu yao na achilia damu ya Yesu kwenye nyayo zao. Watakapokanyaga mahali popote, wape nguvu ya utukufu wa kumiliki. Kwa jina la Yesu aliye hai, Tupe neema ya kutafakari mchana kutwa na kesho tena, Bwana, tutakutana na wewe. Endelea kutulinda, zuia kila roho za ajali katikati ya ndugu zetu wanaosafiri na wanaoendelea na safari sasa. Wengine wamekesha usiku kucha kwenye maroli, kwenye mabasi, kwenye magari madogo. Wengine wanakwenda misibani, wamefiwa, adui anatamani kuwapoteza njiani. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareth iwafunike, iachilie uzima ndani yao, izuie kila namna ya rana. Baba, achilia damu yako kwenye milima iliyoko katikati ya mji wetu wa Mbeya, na kwenye miteremko, na kwenye tambarare, na kwenye njia panda, na kwenye vivuko vya kila namna. Damu ya Yesu ikae kwenye mabasi, kwenye maroli, kwenye magari, kwenye magari madogo, kwenye pikipiki, kwenye bajaji, kwenye baiskeli na kwa waendesha mikokoteni, na kila anayetumia barabara. Damu ya Yesu Kristo iwafunike. Ondoa kila vita na rana na ajali, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo ya misimu yanayotegesha kufanya maagano kwa njia ya damu za watu, Baba, tunaachilia damu ya agano isimame kupindua kila madhabahu za kichawi zinazotamani kuua watu. Kuna watu sasa wanatamani kwenda kutoa kafara ya ndugu zao kwa kufunga mwaka. Mungu, tunawafunika ndugu zao na damu ya Yesu. Kila aliyekusudia kuua ndugu yake akutane na upanga na moto wa kwako, ukawazingira wa Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tembea kwenye hospitali zote za mkoa huu, ukianza na hospitali ya rufaa, hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati, na wengine wagonjwa wako majumbani, wengine wako rufaa, wengine wako Muhimbili, wengine wako kwenye hospitali mbalimbali za rufaa hapa nchini, na ndugu zetu pia. Bwana, wakumbuke kwa damu ya Yesu. Zuia kila maangamizi yaliyotengenezwa na shetani kwa moto wa damu ya Yesu Kristo, kila mateso na kila manyanyaso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu, fanya ukombozi wa nafsi katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana ziondoke pamoja na sisi tunapotoka hapa, na wingu lako na utukufu wako. Mbariki kila mmoja aingiapo na atokapo. Uso wako uende na kila mmoja. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Kazi njema.